Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni. Alisubiri mioyo yao na vinywa vyao vikutane katika kuachia shukrani kwa Bwana, kumshukuru Mungu kwa sababu ya ushindi mkuu ambao amewapa kabla macho ya nje hayajaona, ili kumtukuza Mungu kutoka ndani. Walipoanza kushukuru namna hiyo juu ya ushindi ambao wanaimani wamepewa, lakini haujadhihirika bado, walipoanza kushukuru Mungu akawapa huo ushindi ambao walikuwa wanamshukuru kabla hawajauona. Inawezekana kuna vitu ambavyo mwaka jana ulikuwa unaomba na haujaviona kwa macho vikitokea, lakini moyoni mwako unashangaa, una amani, una utulivu mzuri kabisa. Hiyo ni dalili ya kwamba Mungu amekujibu. Fungua kinywa chako, endelea kumshukuru Mungu na utagundua Mungu anakupa hicho kitu na anakupa huo ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri uone kwa macho ya nje ili uweze kushukuru. Macho ya ndani yanayoitwa imani yanaweza kukusaidia kuona, kwa sababu imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani inakupa kufahamu kitu ambacho macho ya nje hayawezi kufahamu. Imani inaweza kukupa kuona kitu ambacho akili ya kawaida haiwezi hata kufikiria. Lakini imani inakuambia pamoja na kwamba haya mambo uone, na kuletea taarifa kutoka head office ya mbinguni kwamba wamesikia na wamejibu. Haleluya, haleluya.